Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa taarifa zetu. Hospitali ya Mnazi Mmoja iko mbioni kuweka utaratibu wa kutoza faini wananchi watakaovunja taratibu mbalimbali ambazo kwa sasa zinaratibiwa na hospitali hiyo. Akizungumza na KTV, mkurugenzi wa utawala na uendeshaji katika hospitali hiyo Mnazi Mmoja, ndugu Abubakar Khamisi, amesema miongoni mwa sheria zitakazowekwa ni pamoja na wananchi wenye tabia kukaa katika vitanda vya wagonjwa na kwamba faini maalum watatozwa kwa watu wenye tabia kama hizo na nyingine.
Kwanza katika zile nyakati tutaziweka zile zile, lakini tutakuja na mwongozo. Sasa hivi ilivyo, wakati wa kuangalia watu wanaingia tu, hakuna udhibiti wa watu. Pengine watu wanaingia, kama mtu atakuwa na wagonjwa 10 kwa wakati mmoja wataingia 10, kama 20 wataingia 20. Tunasahau kwamba hili jengo lina limit yake, lina idadi yake ya watu. Kwa hiyo ili sasa tuendane na hali halisi iliyokuwepo sasa hivi, tunaandaa mwongozo huu, umo katika hatua ya kwanza, ambapo sasa huu tutakuwa tuna kadi maalum. Kadi hizi zitakuwa zinatoa fursa aidha kwa kila wakati pengine mgonjwa mmoja akaguliwe, atembelewe, aonekane na watu watatu kwa wakati mmoja. Maanake ikikubalika hivyo, kwa siku nzima huyu mgonjwa atakuwa anaonekana na watu ngapi? 9. Kwa hiyo tunaandaa. Lakini pia katika changamoto hiyo ya uingiaji watu, kama unavyoona ukiangalia hapa picha hizi, unakuta vitanda vyetu wakati wa kuangalia watoto wagonjwa, kitanda kimoja kinakaliwa na watu wa jamaa za wagonjwa si chini ya 6 wamekaa kitanda kimoja. Mwisho wa siku tunapata changamoto, matatizo kwamba vifaa vinaharibika, lakini tu kwa sababu hakukuwa na udhibiti maalumu wa kuweza kuhakikisha kwamba hospitali na mazingira mazuri ya wagonjwa, lakini pia kwa vifaa vyetu. Kwa upande wa uingiaji na kukaidi kutoka, hatuna adhabu, isipokuwa huu mpaka sasa hivi tumeandaa adhabu kwa wale ambao sasa watakaokutana wamekaa kwenye vile vitanda. Wale ambao tumejaribu kupendekeza kwamba atakayekaa kwenye kitanda cha mgonjwa bila kwamba si mgonjwa, bila sababu yoyote, basi atatozwa fine ambayo hatujakubaliana fine iwe ya kiasi gani.
Ni taarifa kutoka Mnazi Mmoja kupitia KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.